Wapenzi wa Bunge, kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia toka mwanzo, stori hii sio ngeni masikioni kwenu kwa sababu tumeshaizungumzia hata hapo nyuma, na tulikuwa watu wa kwanza kabisa kuwaletea exclusive kabisa kwamba Ben Pol na Anerlisa wanafunga ndoa na walikuwa kwenye mafunzo ya ndoa. So pia tayari stori zilikuwa zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Anerlisa na Ben Pol wamefunga ndoa, na sisi kupitia peji zetu za Instagram, lakini pia hapa hapa YouTube tuliweza kuwaeleza kwamba ndoa bado, na walikuwa kwenye mafunzo ya ndoa tu, na kuna vitu vingi sana ambavyo tuliwaelezea, lakini finally leo wameonekana. In short, Ben Pol mpaka hivi sasa ni bilionea kabisa, na mafunzo yalikamilika, ndoa imefungwa rasmi, na hivi sasa Ben Pol na Anerlisa ni mke na mume. So tunaweza tukasema tuwape hongera sana Ben Pol na Anerlisa. So pia tunafahamu Anerlisa amebaki yeye peke yake kwenye familia yao, cause walizaliwa wawili tu na ni watoto wa matajiri sana. Tajiri mkubwa sana kipande cha Kenya ambaye ni mzee Joseph Karanja ambaye anamiliki kiwanda cha uzalishaji wa bia cha Karuche Breweries ambacho kipo nchini Kenya, huku pia akiwa na vitu vingi vingine ambavyo anajihusisha navyo. So ni watu wenye pesa sana, na tunaweza kusema Ben Pol ameokota dodo kwenye mrimao, na hivi sasa atakwenda kuishi maisha mengine kabisa, maisha ya kitofauti, maisha ya kiushua. Tunaweza tukamuita Ben Pol the billionaire. Mambo ni mazuri sana, lakini pia inasemekana Ben Pol pia anajifunza jinsi ya kulani hiyo kampuni ya uzalishaji wa bia. That's why kwa hivi sasa tunaweza kumuona Ben Pol saizi hawezi sana kufanya mziki, hawazi kabisa, kwa sababu tayari anajihusisha na vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi ya mziki. Mambo ni mazuri sana kwa upande wake, na kila mara anazidi kufanya vitu vingi vikubwa, na yote ni katika kujaribu kuicherish familia ambayo saizi ameingia. Anafurahia sana Ben Pol, tunaamini huko alipo anaendelea kuenjoy matunda ya ndoa mpya ambayo ameipata, na tayari video na picha mbalimbali zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha hawa wawili wakifunga ndoa, huku pia wengine wakishangaa kwa sababu walikuwa wanajiuliza nini kinaendelea baina ya Ben Pol na bibie Anerlisa, huku wengine wakisema tayari ilikuwa ndoa, hizi picha zinatoka wapi na mambo yamekuwaje mpaka tumerudi tena huku. Vitu vinavyoendelea kwa mitandao ya kijamii ni vingi sana, lakini sisi mkumbuke ndo tulileta exclusive kabisa na kuambia ndoa bado, walikuwa kwenye mafunzo, tukaonyesha mpaka clip za video ambazo sisi kamera zetu za private ziliweza kuwa nasa kipande cha kanisani wakifanya mafunzo. Tena ilikuwa ni hapa hapa nchini Tanzania, kipande cha Dodoma, ambako Ben Pol alikuwa amempeleka Anerlisa kwenda kumtambulisha nyumbani. Tunafahamu Ben Pol ni mzaliwa wa Dodoma na anapachelishi sana huko, ndio maana pia akachagua mafunzo ya ndoa yao yafanyikie kipande hicho. Mambo hatimaye yamejibu na vitu vimezidi kuwa vingi na vizuri sana kwenye hii kapo ya kwake Ben Pol na Anerlisa, na saizi officially tunaweza kusema wao ni mke na mume. Lakini hata hivyo, kwa upande mwingine, aliyekuwa mpenzi wa kwake Ben Pol anayefahamika kwa jina la Latifa, na tayari wana mtoto naye mmoja wa kiume ambaye amekuwa akisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakionyesha picha zake, na ameumia sana baada ya kuona hizi picha za ndoa, na unaambiwa yupo kwenye kipindi kigumu sana akiugulia maumivu ya kutosha tu, na asiamini kama kweli finally Ben Pol sio wake tena milele yote. Na hata hivyo pia inasemekana Anerlisa anampenda sana sana mtoto wa kwake Ben Pol, na mambo ni mazuri sana kwa wao hivyo sasa, na ndio maana pia Ben Pol amejisikia furaha sana kumuoa huyu Anerlisa, kwa sababu anaona tayari ni mwanamke ambaye anamstahili sana, kwa sababu ameweza kumpenda yeye, amependa na ua lake. Unaambiwa ukipenda boga penda na ua lake, na hiki ndicho kitu ambacho amekifanya Anerlisa, anamgaramia Ben Pol na familia yake nzima. Na of course Ben Pol amepewa mpaka CEO kwenye kampuni, ndio maana saizi yupo kwenye mafunzo ya kulani ili siku za hapo mbeleni aje kuwa CEO wa kampuni ya Karuche Breweries ya nchini Kenya. Mambo ni mazuri sana na Ben Pol saizi anaogelea kwenye pesa, mambo yake yamebadilika, na ndio maana pia ameamua kushiti mziki, anafanya for fun, na ndio maana pia anatoa kazi muda anaojisikia yeye, sio kama mwanzo ambapo ilikuwa bumper to bumper daily, Lazima aachie ngoma. Amefanya vitu vya kitofauti sana kipindi hiki na watu wamekuwa wakidimandi kazi kutoka kwa Ben Pol, lakini mara zote amekuwa hana majibu ya kueleweka kuhusiana na kuwa disappoint fans wake kwa kuachana na kufanya mziki. Yapo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na maumivu ya kwake Latifa tunaendelea kuyaona. Stiki na sisi utajua vitu vingi sana kupitia hapa hapa. Endelea kusubscribe, weka on notification yako uwe wa kwanza kuzipata taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.